Ardhi. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inapenda kuwajulisha wananchi wote kuwa kwa mujibu wa fungu la 33 fungu dogo la kwanza la Sheria ya Ardhi sura ya 113, kila mmiliki wa ardhi amepewa sharti la kulipa kodi ya pango la ardhi kwa kila mwaka. Aidha, kwa mujibu wa fungu la 44 fungu dogo la kwanza la Sheria ya Ardhi sura ya 113, kila mmiliki wa ardhi anatakiwa kutimiza masharti ya umiliki ikiwa ni pamoja na sharti la kulipa kodi ya ardhi, kodi ya pango la ardhi. Kitendo cha kutolipa kodi ya pango la ardhi ndani ya muda uliowekwa na sheria kunasababisha mmiliki wa ardhi kuvunja moja kati ya sharti la umiliki. Wizara kwa nyakati tofauti imekuwa ikihamasisha na kuwakumbusha wamiliki wa ardhi kulipa kodi ya pango la ardhi. Hata hivyo, baadhi ya wamiliki wa ardhi hawajatekeleza wajibu huo kisheria. Hivyo naelekeza wamiliki wote wa ardhi wanaodaiwa kodi ya pango la ardhi kulipa kodi husika ndani ya siku 30 kuanzia tangazo hili. Baada ya muda huo kupita, hatua za kisheria zitachukuliwa katika maeneo yafuatayo. Moja, kwa mujibu wa fungu la 50 la Sheria ya Ardhi sura ya 113, wamiliki hao watafikishwa mbele ya mahakama. Na mbili, kwa mujibu wa fungu la 45 la Sheria ya Ardhi, taratibu za kisheria za ubatilisho wa miliki zao zitaendelea. Katika kipindi hicho cha siku 30, vituo vya makusanyo ambavyo ni ofisi za ardhi za mikoa na ofisi za ardhi za wilaya zilizoko kwenye halmashauri zote nchini kwa siku za kazi zitakuwa wazi hadi muda wa saa 2 usiku. Hivyo naagiza watendaji wote wa sekta ya ardhi kuratibu mazingira rafiki kwa ajili ya kufanikisha utekelezaji wa mkakati huu.